Vyuo vikuu binafsi nchini vinakumbwa na mizigo mikubwa ya madeni, huku wito ukizidi kutolewa kwa serikali kulipa fedha inazodaiwa na taasisi hizo. Akiongea wakati wa mahafali ya 15 katika chuo kikuu cha Kenya Highlands, Chancellor Daktari Robert Langat alifichua kuwa chuo hicho kinadai serikali takriban shilingi bilioni 1 kwa ajili ya wanafunzi waliochukua ufadhili wa serikali. Daktari Langat ameshauri serikali kuhimiza ulipaji wa fedha hizo hasa kwa vyuo binafsi, akisema kuwa ulipaji wa haraka utaimarisha uendeshaji na ustahimilivu wa taasisi hizo.
To the government of Kenya, I would like to emphasize again the need for the government of Kenya to fast track the payment of dues to particularly private universities. The Kenya Highlands University at this point is owed on that capitation for the last several years, when we received the government-sponsored students about a billion Kenya shillings. If this university was to be reimbursed the whole of that money today, you will find a completely different campus next year.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kituo cha